Shambani mwa Lucia Ndunda, mkulima wa matunda aina ya Pix na ambayo hufanana na machungwa. Lucia anaeleza jinsi gani salama ya kukuza mti wa Pix hadi ukue.
Majina naitwa Lucia Ndunda kutoka huko Makueni County. Mimi ni mkulima wa figs. Nimelima kwa miaka mingi, kama miaka 10 hivi.
Unapozaa mtunda huu uhitaji kutunzwa vyema ili kuzuia kutokana na magonjwa yanayosababishwa na wadudu.
Kuna kuanga na shimo ya 3 by 2. Tunaweka mbolea ndani. Tunapanda ndimu. Tunatoa kwa nursery ikiwa kwa tube, ndio tunaleta kwa shamba. Inachukua tu kama miaka 2 ndio ufanye grafting. After grafting, tangi ya ndimu kwa shimo ni miaka 10 ndio ianze kuzaa figs. Na kuanga iko sawa. Ndio kwa kupiga ndawa ikuwe na space from plant to plant 5 meters, from line to line 5 meters. Kwa vile inakuwa sana.
Kulingana na Lucia, soko la zao la Pix ni kubwa mno, kwani wengi hufika nyumbani hapa kununua huku wakiuza kilo kwa kati ya shilingi 120 hadi 150.
Iko na faida nyingi. Ya off season tulianza kuuza by Feb, tulikuwa tunauza na 120, kafikia 100. Ya off season inakuanga na 150 per kg. The lowest 50.
Lucia akiwa amevuna zaidi ya tani 4 kwenye sehemu hii ya ekari 1 kwa msimu huu unaokamilika, anaeleza jinsi kimemnufaisha kilimo hiki.
Kwa season moja tunauza tu tani 4 hivi. Pesa ya figs imetufaidi sana, tumenunua shamba mahali kwingine huko. Sipi hata ini ya kununua. Watoto wamesoma, tumejenga, tuko na tangi za maji. Maisha yanaendelea tu vizuri.
Na kwa eti halimatii kuwapa motisha wanaopania kuzamia kilimo hiki.
Mtu akitaka kuanza kulima hii kilimo ya figs, namshauri tu aingie, kuna faida, kuna pesa, hakuna ile shida nyingi.
Hapa mtazamaji, ni shambani mwa Lucia Ndunda, eneo la Kilala, kaunti ya Makueni. Anaendeleza kilimo cha matunda aina ya matunda ya machungwa inayojulikana kama Pixies, kama unavyoyaona hapa. Quinton Musyoka, Undugu TV.